Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bongo Bright TV, na hii ni michezo update. Niko hapa kuweza kukuhabarisha habari zile ambazo zimeweza kutokea kwenye viunga mbalimbali vya hapa Tanzania, na taarifa tulizonazo mezani kwetu zinamhusu mchezaji Fiston Mayele, na hili ni jambo la kusikitisha sana kwa wananchi, na ni habari moja hapo ambao naweza nikasema ni habari mbaya zaidi, na hii ni baada ya mchezaji Fiston Kalala Mayele kuweza kuachana na timu hiyo rasmi, timu hiyo ya Young African Club, na hii ni baada ya mchezaji huyo kudai maslahi makubwa zaidi ya yale ambao uongozi umeweka mbele yake, wameweza kuweka kwenye mkataba, kwa sababu Young African Club walikuwa wanamhitaji Mayele pia kwenye kikosi, awepo kwenye kikosi chao kwenye msimu unaofuata, msimu wa 2023 2024, na ikumbukwe kuwa Fiston Mayele ameweza kupokea ofa nyingi zaidi, ameweza kupokea ofa nyingi sana kutoka timu mbalimbali kutoka barani Afrika, na hii inatokana na Fiston Kalala Mayele kuweza kuonyesha uwezo mkubwa sana, uwezo na ubora wa hali ya juu kwenye michuano mbalimbali ambayo ameweza kushiriki msimu huu 2022 2023 ndani lakini pia nje ya Tanzania. Ukiangalia Yanga walikuwa wanashiriki kombe la shirikisho CAF na waliweza kufika hadi fainali. Achievement moja kubwa sana, na hii imetokana, imechangiwa na ubora, imetokana na ubora. Sasa matajiri wa klabu mbalimbali kubwa Afrika zimeweza kumuona na zimeweza kuona performance ya Fiston Kalala Mayele, hivyo wameweza kutoa ofa nyingi zaidi, na hivyo sasa ni rasmi kabisa Young African Club wameweza kuachana na Fiston Kalala Mayele.